Karibu sana mtazamaji katika channel yako pendwa Mikono Salama Online TV. Karibu sana katika kipindi kizuri kabisa cha Gospel Sound, ambapo hapa tunakuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili, basi ambapo utapata kufahamu mengi kuhusiana na huduma ambazo basi wao wanazifanya ili kuhakikisha basi wanaendelea kumtumikia Mungu. Lakini kitu kizuri kabisa, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu. Mimi naitwa ENERIETHA Katula, lakini kwa siku ya leo nitakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mtayarishaji wa nyimbo za Injili, anafahamika kwa jina la Dani Mwanza. Endelea kusalia hapo ulipo na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Karibu sana katika studio zetu za Mikono Salama Online TV.
Asante sana.
Kwa ambao hawakufahamu, jitambulishe haraka haraka, japokuwa pia mimi nimeshakutambulisha. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Daniel Mwanza, mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia mtayarishaji wa nyimbo za Injili. Naam.
Okay, na tukianza basi sifa za producer ama producer mzuri anatakiwa awe na vigezo vipi, lakini pia anatakiwa awe na sifa zipi? Karibu.
Okay. Sifa na vigezo viko vingi, lakini vichache tu. Kwanza kabisa, producer au mwandaaji wa nyimbo za Injili lazima kwanza awe anajua muziki. Hiko ni cha kwanza, kwa sababu huwezi kuandaa kitu ambacho huna ujuzi nacho au hukifahamu. Lakini pia awe ni kidogo mwimbaji, ili awe na uwezo hata wa kusaidia waimbaji wanapoenda tofauti. Na naposema mwimbaji namaanisha mtu anayejua sauti at least ya kwanza, ya pili na ya tatu, awe anaelewa. Kwa sababu kama hujui huwezi kumrekodi mtu kitu kikawa sahihi. Kwa hiyo awe mwanamuziki, at least anagusa vyombo kidogo vya muziki, anauelewa na muziki, na awe mwimbaji kiasi fulani, anajua sauti. Lakini pia awe anafahamu lugha halisi ya hao watu wanaowarekodi. Kwa kama ni anafanya kazi na Watanzania, basi anajua Kiswahili fasaha vizuri, lugha ya Kiswahili fasaha. Yeah.
Sawa, na huwa unafanya nini au huwa mnafanyaje pale mwimbaji anapoleta nyimbo yake studio kwa ajili ya kurekodi? Ni vitu gani hasa ambavyo huwa mnavizingatia?
Cha kwanza kabisa tunaangalia ujumbe wa mwimbaji. Tukishaangalia ujumbe, tunaangalia melody ambayo anayo, kama ina marekebisho au la, na matumizi ya lugha. Yeah.
Na tunafahamu kwamba mwimbaji anapoleta kwenu nyimbo kwa ajili ya kurekodi anakuwa tayari amekwisha kulipia. Sasa kwa nini baadhi ya nyimbo zinakuwa na quality mbovu wakati mtu katoa pesa yake na amelipia?
Okay. Wimbo kuwa na quality mbovu inategemea. Kwanza kabisa inaweza ikawa ni uzembe wa producer au ufahamu wake mfinyu. Kwa sababu kuna baadhi ya maproducer unakuta umempelekea wimbo halafu umetoka tofauti na unavyotazamia. Yeye ujuzi wake au uwezo wake umeishia hapo. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu. Lakini cha pili inategemea na muimbaji. Anaweza akaimba chini ya viwango au akawa na nyimbo ambayo haieleweki, lakini pia ni mgumu kushauriwa.
Ukweli ni kwamba kila mtu anaweza kuimba.
Yeah, kila mtu anaweza kuimba, na ndio maana unajua hiki ni kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha ya kila mtu. Yaani by nature kila mwanadamu ni mwimbaji, lakini tunatofautiana viwango.
Ni kweli kabisa. Nimekuuliza kwa sababu tunasikia nyimbo nyingine tunazisikiliza, unasema mbona huyu mtu hii sauti sio ya kuimba kabisa. Sasa kama wewe producer, mtu anapoleta nyimbo yake unaona kabisa, mtu anapoleta wimbo wake ama nyimbo zake unaona kabisa sauti yake haijakaa vizuri, huwa mnafanyaje sasa ili kuwasaidia kutengeneza sauti zao?
Nafanya vitu vichache. Cha kwanza nitamuelekeza, kwa sababu mimi najua kuimba. Nitamuelekeza au kumfundisha, imba hivi, jaribu hivi, jaribu hivi. Nitaelekezana naye, nikiona haelekei, sasa nitajaribu kurudi kwenye upande wa taaluma yangu, kwamba naweza nikamrekodi vile vile alivyoimba, alafu nikajaribu kutumia sasa taaluma yangu kumrudisha kwenye uimbaji fasaha. Yeah.
Na inasemekana kwamba ama imekuwa kuna baadhi ya malalamiko kwa waimbaji wa kike wa nyimbo za Injili wanapokuja kufanya kazi kwenu. Sasa ikifikia kwenye suala la malipo, inasemekana kwamba baadhi ya maproducer huwa wanadai rushwa ya ngono. Wewe kwa upande wako hilo limekaaje ama unazungumziaje?
Unajua sio kila producer anamfahamu Mungu, sio kila producer anamjua Mungu. Kwa hiyo Kwa baadhi ya wale ambao wanauelewa mfinyu kuhusiana na Mungu huwa wanafanya hivyo. Na kinachopelekea kufanya hivyo, hana hofu ya Mungu. Kinachomsukuma mtu kutenda dhambi au kufanya kitu tofauti ni ile hofu ya Mungu. Kama hana, wengi wanadai hizo rushwa za ngono. Yeah.
Kupitia basi studio yako ni waimbaji wangapi wa nyimbo za Injili ambao basi wameshatoka kwa hapa Dodoma, wamefahamika, lakini pia wamevuka mipaka, yani nje ya Tanzania? Ni waimbaji wangapi ambao kazi zao zimevuka?
Ni wengi, ni wengi sana. Nikijaribu kutafuta nanilia kumbukumbu ya watu niliofanya nao kazi ni wengi. Na kinachofanya mwimbaji anatoka au asitoke ni juhudi yake mwenyewe. Kwa mfano, labda nijitolee mfano mimi mwenyewe binafsi. Kama nilivyosema, mimi ni mwandaji lakini pia ni mwimbaji. Yaani huwa ninaona juhudi yangu ndio inanifanya nimefika hapa. Kwa hiyo kuna wakati kabisa naona nimerelax, nimetulia, hakuna ninachokifanya. Kwa hiyo ile inasababisha kazi yangu isifike mbali. Kwa hiyo waimbaji ambao nimeshafanya nao kazi ni wengi, yani ni wengi sana. Nikisema nianze kutaja ni wengi, wengi sana. Yeah.
Mara nyingi nimekuwa nikikufuatilia, unatengeneza nyimbo za waimbaji binafsi, lakini pia nyimbo za kwaya, lakini mara nyingi beats zako ambazo unatumia huwa zinafanana, kana kwamba umeshindwa kuwa creativity ama inakuwaje hapo?
Hapana. Kuna kitu tunaita ladha au touch. Ili ujue ni fulani amefanya, lazima kuna vitu usikie. Hata kwenye uimbaji. Mimi hata nikiitikia nyimbo ya mtu yeyote, ukisikia tunajua wewe ni Daniel Mwanza ameitikia. Ni kile kitu ambacho wengi wanatamani kuwa nacho. Yaani nikifanya watu waone ni fulani, ni fulani. Wengine wanajaribu kuweka logo kwenye kila beat, anaweka logo, lakini touch ya mtu huwa zinafanana. Hata kama nikafanya sebene, nikafanya sijui zuku, nikafanya wimbo gani, lakini nikitouch tu ile kutouch mziki mimi nimefanya, utagundua huyu ni Daniel. Hata akifanya mtu mwingine pia utagundua huu ni mkono wa fulani. Hiyo ni touch ambayo ni mambo ya kimungu sasa hayo. Yeah.
Au watoto wa mjini wanaita swaga, kwamba kila mtu ana swaga zake.
Yeah, kweli.
Okay, sasa tukija kuzungumzia kuhusiana na huduma yako binafsi, mpaka sasa una album ngapi ambazo tayari umekwisha kuzitoa, na utatuambia sasa zipo katika mfumo gani wa audio ama video?
Okay, albamu ambazo niliamua kuzitoa ziko mbili. Albamu ya kwanza nilifanya ilikuwa inaitwa Dunia, na nilifanya mfumo wa audio ikasambaa, ilifika mbali kwa kweli, na ndio albamu yangu ya kwanza iliyonitambulisha. Na albamu ya pili nilifanya pia ilikuwa inaitwa Waniangazia. Hiyo nilifanya kwa mfumo wa video, japo sikuipenda sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi huwaga vinanifanya pia niwe mvivu hata kusogea. Sipendi vitu vya hovyo. Yaani hata nikitengeneza wimbo wa kwangu audio ili niwapelekee Watanzania wengine wasikie, hata kama ni wa karibu yangu, basi nijiridhishe. Na ndio maana wakati mwingine nafanya video na baadhi ya madirector, alafu nikiona sio nzuri basi naipotezea hivyo. Lakini sio kwamba ndo nimestaki au nimeacha kabisa, hapana. Bado ninafanya. Kwa hiyo kuna albamu ya Dunia, kuna albamu ya Waniangazia. Na
Tunafahamu ya kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na unamtangaza Yesu Kristo kwa njia ya uimbaji. Sasa unamtangaza Yesu Kristo ili upate nini? Maana ukiangalia lazima maisha yaendelee. Wewe unafanya kazi ya kumtumikia Mungu ili upate kitu gani?
kikubwa ninachofanya kwenye huduma yangu ni kumrudishia sifa na utukufu Yesu Kristo. Na ndio maana ukifuatilia baadhi ya nyimbo zangu karibu zote, yani mara chache nimeimba matatizo, mara chache nimeimba sijui vitu gani, nimemsifu mtu. Mimi huwa nimebezi sana nimuimbie Yesu Kristo apate sifa na utukufu. Yani watu wajue yuko Yesu, yuko Mungu ambaye anastahili sifa na utukufu. Ndio kikubwa ni kumtumikia Mungu. Yani natamani nimfurahishe Yesu tu, hicho. Yeah.
Na huu ugonjwa wa virusi vya COVID-19 maarufu kama ugonjwa wa corona, wewe kama mwimbaji umekuathiri vipi kwenye huduma yako?
Ya, umeniathiri pakubwa.
Kwa sababu sasa hivi siwezi kuandaa matamasha nikaalika watu wengi wakaja kushuhudia ninavyomsifu Yesu wangu, ninavyomwabudu Yesu wangu. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana kwangu mimi kwa upande wangu, kwa sababu mpaka nimemisi, yani unajua nimemisi matamasha makubwa, nimemisi eventi za kusifu na kuabudu. Sasa hivi hazipo. Kwa hiyo umeniathiri kwa upande huu hapo. Naam.
Hivi kwa mfano ukialikwa kwenye tamasha ambalo limeandaliwa na waimbaji wa nyimbo za kidunia, utakwenda kuhudumu?
Waimbaji wa kidunia wamenialika nikamsifu Yesu. Kama nataka nikamsifu Yesu nitaenda kuonyesha Yesu wangu yukoje. Kwa sababu hata Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri nini? Injili. Nitakwenda tena kwa ujasiri, nitaimba nyimbo ya kumsifia Yesu wangu au ya kumwabudu Yesu. Na ikiwezekana Roho Mtakatifu ashuke, watu wengine wamwamini Yesu Kristo pale pale. Siwezi kukataa.
Okay, sawa. Hivyo sasa mtazamaji ambaye anakutizama kwa sasa atarajie kitu gani kipya kutoka kwako?
Wajiandae, niko naandaa albamu nyingine, japo kwa sasa hivi sitafanya mfumo wa albamu. Nitakuwa na release wimbo mmoja, nitakuwa na ruhusu wimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna nyimbo kadhaa tayari nimeshazifanya na nategemea, nataka nikizipeleka ziwe zimekamilika, yani audio na video. Kwa hiyo wajiandae, kuna vitu vizuri sana vinakuja. Nimeshabadilika, yani unaona kabisa kuna mabadiliko.
Nafahamu ya kwamba basi watu wengi wanakufahamu ama baadhi yao wanakufahamu, lakini sasa umejipangaje ili muziki wako uweze kutoka zaidi na zaidi na watu wengine hata huko tuseme hawa nchi jirani sasa waweze kukufahamu wewe kama Dani Mwanza?
Cha kwanza ni kumtafuta sana Mungu kwa njia ya maombi, kwamba hii kazi sio yangu na hakuna faida yoyote mimi napata zaidi ya kurudishia sifa na utukufu Mungu wangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni maombi, lakini cha pili nimemwambia Mungu anisaidie nifanye vitu kwenye viwango vikubwa. Yeah, ubora wa sauti, matumizi ya sauti, muziki, composition na kila kitu. Yani nifanye vitu ambavyo hata nikikaa niseme yes, pale nilifanya kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo nimejipanga kwa namna hiyo.
Kwa hivyo sasa mtazamaji ambaye anakutizama kwa sasa akitaka kupata kazi zako anakupataje, ama kama mwimbaji sasa anataka aje arekodi kwako anakupata vipi?
Mimi napatikana, unaweza ukanipigia simu au unaweza ukanitafuta kwa njia ya mitandao. Instagram natumia natumia jina langu halisi Daniel Mwanza. Ya, ukija kwa upande wa Facebook pia natumia jina halisi Daniel Mwanza. Lakini pia unaweza ukanipigia simu kwa sababu mimi sina matabaka kwamba wao wanitafute au wasinitafute, hapana. Unaweza ukanipigia simu kwa namba 0718363991 utanipata. Naam.
Mimi nikushukuru sana kwa kufika katika studio zetu za Mikono Salama. Mungu akubariki sana. Tutakapokuhitaji tena tutakuita.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana.
Oh, sijaona kama wewe Mungu wa pekee. Oh, unaweza e Yesu, miujiza yako pekee, nashindwa nisemeje. Hii unaweza e Yesu.
Basi mtazamaji, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya Daniel Mwanza, naitwa ni Rita Katula. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.